Kama mnavyofahamu kwamba msanii kutoka lebo ya Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia Konde Boy kutoka Konde Gang, ni kwamba bwana HARMONIZE hivi karibuni tu ameachia wimbo wenye mahadhi fulani vya mdumange au tunaweza kusema singeli kwa ujumla, ambapo katika wimbo ule bwana kila mtu amekuwa na mapokezi yake tofauti tofauti. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba upande kule wa WCB ambapo ndipo HARMONIZE alipotoka hivi karibuni tu, ni kwamba na wenyewe pia wameachia ngoma ya singeli featuring Meja Kunta, hapa namzungumzia Lavalava na Meja Kunta, ambapo ngoma inafahamika kwa jina la Wanga. Lakini upande wa HARMONIZE yeye ngoma yake inaitwa Haujanikomoa, bwana, ambapo ameimba kwa mandhari fulani hivi za singeli. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama vile ngoma za mahadhi ya ngoma yamefanana kwa sababu zote zile ni singeli kati ya HARMONIZE na pia vile vile upande wa WCB napo Lavalava amekuja na Meja Kunta. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba mmoja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia SALAM SK, ni kwamba ameweka posti fulani hivi katika ukurasa wake wa Instagram ambapo imeinua hisia za watu wengi sana wakiwa wanajadili kwamba inawezekana kwamba ile kazi, ile post ambayo ameiweka Sallam ilikuwa moja kwa moja inaenda kwake HARMONIZE. Sallam ameandika kwamba kwa kweli kwio anategemea mchele wa kupewa, anamaanisha kwamba kuku anategemea mchele wa kupewa, yani kwio anategemea mchele wa kupewa ndio ashibe, ni kuku anategemea mchele. So akaendelea akauliza pale viulizo, afu then akaendelea kusema kwamba raha mziki wa singeli hauna story wala maelezo mengi. Ukiona mtu anaimba singeli alafu wimbo una story fululu, ujue huyo kwio hashtag. Bwana hapa alikuwa anamaanisha kwamba ukiona mtu analeta mastori mengi maana yake kwamba ni kwamba kule kwenye wimbo wa Lavalava na Meja Kunta ilikuwa tu ni short and clear, waliimba tu moja kwa moja. Lakini kwa upande huku wa HARMONIZE yeye amegusia vitu vingi sana, kodi, kupokonywa bajaji na mwenye boss kapokonywa bajaji, sijui vitu kibao amezungumzia HARMONIZE. Katika wimbo huo wa Hujanikomoa ni kwamba HARMONIZE amezungumzia vitu vingi tofauti na upande huu wa singeli ambayo imeimbwa na Lavalava na Meja Kunta, mambo yalikuwa ni machache. Kwa hiyo baada hapo nani huyu manager wa Diamond Platnumz SALAM SK hakuishia hapo, aliendelea kwa kusema kwamba atakuwa anataka kazi kipindi cha Storybook, akimaanisha kwamba huyo mtu ambaye anaimba nyimbo alafu maelezo mengi, yani HARMONIZE ambaye ameimba wimbo wa singeli alafu maelezo mengi, atakuwa anataka kazi katika kipindi cha Wasafi pale cha Storybook, ambapo katika kile kipindi ndipo kuna kuwaga na mastori mengi, yani maelezo kama yote. Kwa hiyo ilikuwa ni dongo moja kwa moja kwa HARMONIZE, limetoka kwake Salam. Akaendelea kwa kuwatagi Meja Kunta na Lavalava Kwio Challenge, kafika hadi Mikocheni, huku anaelekea zake Masaki Street Sound. Hivyo ndio vitu ambavyo ameandika SALAM SK, lakini huo ujumbe moja kwa moja ulikuwa watu wamesema ndio hivyo. Kwa hiyo mambo ni kwamba yamekuwa ni moto kweli kweli. Bwana SALAM SK hajamwacha salama HARMONIZE. So baada ya hapo ni kwamba hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje maneno ambayo ameandika SALAM SK. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kucomment na kushare, na pia tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz. Mimi nafahamika kwa jina la Pablo Montana. Naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. That's it. Your boy is out.